Haraka sana bila kupoteza muda, nataka tuingie tu kwa fundisho. Fundisho. Tuingie katika darasa, tuingie katika darasa. Nachukua fursa hii kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya pendo lake kuweza kunipa ama kukubali ama kuruhusu nikapata fursa kama hii kutumika katika kazi yake. I don't take it for granted, ila nachukulia kama opportunity kutoka kwake. Hallelujah. Na siku zote nakuwa na shukrani kwake kwa sababu ya kuniaminia kazi njema kuweza kufanya kazi katika ufalme wake. Hallelujah. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji ambaye ni baba mlezi, mwalimu wangu, anayenichunga, anaye oversight kwangu kuweza kunipa fursa kama hii tena kuweza kulihudumia kanisa la Bwana. Hallelujah. Siku zote namuombea kwamba Baba anamuhifadhi. Hallelujah. Pia namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeweza kufika kwa masaa kama haya siku ya leo, ukachukulia ibada hizi zikiwa za maana, mikusanyiko hili ikiwa ya maana. Hallelujah. Kaweza kufika wakati kama huu bila kuchelewa, nikikuhakikishia kwamba hauta toka vile ambavyo umekuja. Hallelujah. Kuna kitu ambacho utapokea. Hallelujah.
Hallelujah.
So it is upon you kaandae moyo wako, kauseti moyo wako namna ambavyo utapokea. Hallelujah. Ondoa vizuizi vyovyote ambavyo vinaweza kuzuia usipokee kutoka kwa Bwana asubuhi ya leo. Hallelujah. So nafurahi sana kuwaona mkiwa wazima, nikitumai kwamba tuko wazima ndani ya Kristo wote. Moja kwa moja tuendelee na somo letu, Assurance of Salvation. Last time tuliangalia kitu, na leo tunaenda kuangalia kitu kingine pia, tunaendelea mahali ambapo tuliachia. Tulisema aje? Ni part 6 ama ni part 5? I think ni 6 if I'm not wrong. Assurance of Salvation. Uhakikisho. Huu ni mkataba ambao Baba ameweka kati yetu. Mkataba huu ni mkataba kabisa, mkataba usio na dosari lolote lile. Hallelujah. Na ameweka nazi. So part 6 I think.
Yeah.
Part 6 leo. Assurance of Salvation. Uhakikisho. Pale ambapo tulikuwa tunaangalia, tuliangalia pale ambapo ni tukaona Wagalatia vile ambavyo anazungumza mahali pale, tukaona kwamba hazungumzii mwanadamu pale, bali alikuwa anazungumzia asili. Sio kama unakumbuka? Tukasema kwamba hata asiyeamini hata awe na matendo mema kiasi gani, anaitwa hayo maneno ambayo yako pale kwa Wagalatia. Maana hiyo ni nature. Hallelujah. Unaona kwamba alikuwa ana compare hizi nature. Nature ya roho ama asili ya roho na asili ya mwili. So kuna nature mbili pale, the nature of flesh and the nature of spirit. So tukaona kwamba sisi tuko katika asili ya roho. Hallelujah. Na kwa sababu hiyo sasa hakuwa anazungumzia watu, hakuwa analinganisha watu. Paulo pale hakuwa analinganisha watu. So hiyo isikupie shaka, isikupie waziwazi wakati ambapo anasema kwamba muamini ndani ya Kristo amehesabiwa haki siku zote. Regardless kama kuna kitu ambacho labda hakijakuwa sawa kwake, bado anahesabiwa haki na Bwana siku zote. Hallelujah. Lakini mtu anaweza kusomea mahali pale ambapo tulisoma na ile wa Korintho pia tukaangalia, kulikuwa na ile wa Korintho na ile wa Galatia. So tukaona kwamba pale hakuwa anazungumzia watu, alikuwa anazungumzia hali ama nature asili. So tukaona kwamba hata kama mtu ni mzuri aje kiwango gani, lakini bado hajaamini katika neno la Kristo, bado huyo anaitwa hayo mambo yako mahali pale. Yeye ni mzinzi hata kama azini. Yeye ni mchawi hata kama sio mchawi. Yeye ni mlawiti, yeye ni mfisadi, yeye ni muongo, yeye ni muoga na kila kitu ambacho kinazungumzwa mahali pale. Licha kuwa amejihakiki sana katika mambo mema ama matendo mema. Hallelujah. Maana bado asili yake inasaa hayo, si ndio?
Yeah.
Tuliona hicho asili yake iko na hayo ama inazaa hayo, ina produce hayo. So nature yake ina produce hayo, ni lebo yake hiyo, ni lebo yake hiyo. So ina produce hayo, hata kama hafanyi hayo, bali bado anaitwa ama ana qualify kuwa yeye ni hayo mambo yanaonekana kwake. Haleluya. So tukasema kwamba ya maana anasalisha hayo mambo yote, hayo anasalisha hayo mambo yote, na utu wa kale ambao haujazaliwa mara ya pili ni level ya asiamini, kwa sababu ni habari ya nature na sio mwenendo. Haleluya. Tuliona kwamba pale alikuwa anazungumzia habari ya nature na sio mwenendo. Haleluya. So hapa sio mwenendo. Hata mtu ambaye tukasema hajaamini, hata akue mwaminifu kiasi gani ama mzuri kiasi gani, hawezi kumfikia mtu aliyeamini hata kama anakosea. Hallelujah. You cannot compare those two people. Mtu ambaye hajaamini na yule ambaye ameamini, hata kama yule hajaamini hako mwaminifu kiwango gani, hata kama anatoa sadaka zake vizuri vile zinafaa zitolewe, kama kuna mtu anaweza toa vizuri saka zake, si kama kuna kutoa kuzuri na kutoa kubaya, hata kama anafanya hayo yote na yule ambaye ameamini hafanyi hayo, hawezi akamfikia hata siku moja. Haleluya. Maana mtu aliyeamini hata kama anakosea, kama sasa sijui Kama unaelewa hichi kitu tulizungumza ile last time. So uadilifu, tukasema uadilifu pasipo Kristo ni uchafu mbele za Mungu. Haleluya. Uadilifu pasipo Kristo ni uchafu mbele za Mungu. Uadilifu pasipo Kristo. Endelea hapo tukisema kwamba uadilifu pasipo Kristo ni uchafu mbele za Mungu. Uadilifu pasipo Kristo ni uchafu mbele za Mungu. Matendo yote mema pasipo imani katika Kristo Yesu ni unajisi. Matendo yote mema pasipo imani katika Kristo Yesu ni unajisi. Matendo yote mema pasipo imani katika Kristo Yesu ni unajisi. Haleluya. So regardless unafanya mambo mazuri kiasi gani, lakini kama una imani katika Kristo Yesu uko ni najisi mbele za Mungu. Haleluya. Hayo yote hayana faida kwa mbele za Bwana, hayana faida mbele za Bwana. Kile kiko na faida, kile Mungu anadetermine na kile mtu Mungu anachukua level, ile level Mungu anapima nayo uadilifu, anapima nayo ule uadilifu kwa mwanadamu ni imani katika Kristo Yesu. Haleluya. So kama unafanya chochote ambacho unafanya kizuri, uadilifu wote ambao uko nao, matendo mema ambao uko nayo, bila imani katika Kristo Yesu bado ni unajisi mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hivyo tukasema ambaye hajaamini hata hawe mwema kiasi gani haimbadilishi chochote. Asiyeamini hata hawe mwema kiasi gani haimbadilishi chochote. Haleluya. Haimbadilishi chochote. Asiyeamini, nakisema kwamba asiyeamini hata hawe mwema kiasi gani haimbadilishi chochote, ama haibadilishi chochote, kwa sababu anafanya kwa kuigiza. Kwa sababu anafanya kwa kuigiza. Haleluya. Ama kwa kuiga. Anaiga hayo mambo. So kama hajaamini, hata kama yeye ni mzuri kiwango gani, anaiga hayo mambo. Haibadilishi chochote. Haibadilishi chochote kwake. Atakuwa anaigiza kama mwana wa nuru, wakati kwa asili yeye ni mwana wa giza. Haleluya. Asiamini hata awe mwema kiasi gani, haimbadilishi chochote, kwa sababu anafanya kwa kuiga. Ama unaweza sema kwamba atakuwa anaigiza kama mwana wa nuru, wakati kwa asili yeye ni mwana wa giza. Atakuwa anaigiza kama mwana wa nuru, wakati yeye kwa asili ni mwana wa giza. Wakati yeye kwa asili ni mwana wa giza. So haiwezi kabadilisha hicho. Hata kama atakuwa mwema kiwango gani ama kiasi gani, uadilifu wake, lakini hajaamini, hiyo bado haiwezi ka change anything. Hallelujah. Atakuwa tu ana imitate.
Anajaribu tu kuiga kitu ambacho hakiko ndani yake. Hallelujah. That's why it is very cautious that giza na nuru haziwezi zikakaa pamoja. Hallelujah. So ni kwamba hatujasema kwamba tutengane na hao watu ambao wako gizani, hapana. Tunasema kwamba it is better we be cautious about when it comes especially to relationship with them. Hallelujah. So haiwezi, maana huyu ni mtu atakuwa anaigiza. Hallelujah. Maana hakuna kile kina produce uwe wema. Eh? Hakuna kile kinazalisha uwe wema. Hakuna kile kinazalisha uwe uadilifu ndani yake. Ni kuiga tu, anaigiza. Hallelujah. Anaigiza tu, atakuwa anaigiza. So, alafu wakati mtu aliyesaliwa mara ya pili, ikiwa anatembea katika matendo ya mwili, anakuwa anaigiza kama mwana wa giza wakati yeye ni mwana wa nuru. Hallelujah. Nimesema kwamba mtu ambaye hajaamini hata awe mwema kiasi gani haibadilishi chochote kwake, kwa sababu anafanya kwa kuiga au atakuwa anaigiza kama mwana wa nuru wakati kwa asili yeye ni mwana wa giza. Wakati mtu ambaye ameamini ama amezaliwa mara ya pili, ikiwa anatembea katika matendo ya mwili ama mwenendo usiokuwa sawa katika mwili, anakuwa naye pia anaigiza kama kuwa mwana wa giza wakati kwa asili yeye ni mwana wa nuru. Hiyo ndio tofauti. Unaandika. Nasema hivi. Hii ni different tu, ni opposite. Huyu ambaye hajaamini akifanya mambo mema ama akiwa na uadilifu, kama hajaamini anakuwa anaigiza kuwa mwana wa nuru wakati kwa asili yeye ni mwana wa giza. Alafu wakati ambapo yule ambaye amezaliwa mara ya pili ambaye ni muamini, kama atatembea kwa matendo ya mwili, pia na yeye atakuwa anaigiza kuwa mwana wa giza wakati yeye kwa asili ni mwana wa nuru. Iko clear? Siko sawa Rebecca? Iko sawa? Acha nirudie baadhi yetu. Nasema kwamba ambaye hajaamini hata awe mwema kiasi gani haibadilishi chochote, kwa sababu anafanya kwa kuiga, au atakuwa anaigiza kama mwana wa nuru wakati kwa asili yeye ni mwana wa giza. Umeandika kutoka hapo mpaka hapo. Atakuwa anaigiza kuwa kama mwana wa nuru wakati kwa asili yeye ni mwana wa giza. I'm sure umeandika mpaka hapo. Alafu unasema kwamba mtu aliyesaliwa mara ya pili, mtu aliyesaliwa mara ya pili, ikiwa mtu aliyezaliwa mara ya pili ikiwa anatembea katika matendo ya mwili, ikiwa anatembea katika matendo ya mwili, anakuwa anaigiza. Ikiwa anatembea katika matendo ya mwili, anakuwa anaigiza kama mwana wa giza. Anakuwa anaigiza ama anakuwa anatembea kama mwana wa giza wakati kwa asili yeye ni mwana wa nuru. Yeye ni mwana wa nuru. Wakati kwa asili yeye ni mwana wa nuru. Haleluya. Ama ni mtu wa rohoni. Anaweza kusema yeye ni mwana wa nuru ama ni mtu wa rohoni. Haleluya. Si kama unanigeti. So tofauti hapa ni kwamba yule ambaye ameamini kile tu anahitaji, hata kama anatembea katika matendo ya mwili, anatembea kwa mambo kadhaa, unaona ya flesh hivi, huyo mtu si kwamba hayo mambo ndani yake kuna kitu kinasalisha ndani yake, hapana, anakuwa anaigiza. So kile anahitaji ni kufundishwa, nia yake ielewe, nia enende kwa kile ambacho kiko ndani yake. Haleluya. Kwa mujibu wa kile ambacho kiko ndani yake. So kile huyu mtu anahitaji, si kwamba aanze kukemewa akiambiwa wewe umepotea, kwamba wewe utaangamizwa na Bwana ama nini. Anahitaji renewed of mind. Hallelujah. Apate renewal of his or her mind, ili kwamba aelewe kile ambacho anachofanya si cha kwake. That's what I mean. Sijui kama unanielewa. Aelewe namna ambavyo anafaa atembee according to his or her status. Si ndio? Atembee kulingana na asili yake, kwamba asili yake ni ya rohoni, si ya mwilini. Yeye ni mwana wa nuru wala si mwana wa giza. Haleluya. Hiyo ndio kitu huyu mtu anahitaji. Lakini yule ambaye yes.
Sawa na kijana na msichana wakiwa wadogo.
Yes.
Unafundisha msichana kutembea kama msichana,
Lazima waambiwe namna ambavyo wanafaa wakaishi. Haleluya. Ili ajue kukaa na tabia za kimwanaume na mwingine akae na tabia za kike. Haleluya. Hivyo anahitaji afundishwe. Haleluya. So hiyo ndio tofauti. So huyu mtu lakini leo hii bana unaambiwa wewe sijui nini unafanya kumekuwa hicho. In fact tuelewe kwamba hakuna kitu kinasalisha hayo mambo ndani yake. Ana kisalisha hayo. Ni kisalisha ama ni kisalishaji? Anyway, ana kitu ambacho kina produce hayo mambo ndani yake, si ndio? Wacha nizungumzie hiyo. Ana kitu ambacho kina produce ama kina give birth those things in her or in himself. Hallelujah. Hakuna kitu ambacho kina produce, kinasalisha hayo mambo. That's why tunasema anaigiza. Hallelujah. That's why tunasema anaigiza. So kuna kitu Yakobo alisema mahali, sio Yakobo 1:20, kuanzia 22. Kuna kitu anazungumza pale, huyu mtu ananiangalia, akijiangalia sijui kwa kioo na anasahau mtu ambaye si mtendaji. Mtu anisomee Yakobo sijui 1 kama 1 kuanzia 22 anasemaje?
Yakobo 1 kuanzia 22 nasema, lakini weni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, bali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Unaona? So anasema kwamba anazungumza mtu ambaye anaenda kwenye kioo anajitazama, lakini akitoka hapo anajisahau. So maanake mtu ambaye ameokoka, nasema hivi, mtu ambaye ameokoka na anaenenda kwa mambo ya mwili, anakataa kuenenda kwa mambo. Maanake mtu ambaye ameokoka ama ameamini ama amezaliwa mara ya pili, ameokoka na anaenenda kwa mambo ya mwili, anakuwa anakataa kuenenda kwa mwenendo wa roho. Huyo mtu anakuwa anajidanganya. Huyo mtu atakuwa anajidanganya. Yaani huyo mtu atakuwa amejisahau. Huyo mtu atakuwa kwa njia nyingine amejisahau. Hizo ndio vitu. So kama mtu, nasema kwamba kama mtu ameokoka na anaenenda kwa mambo ya mwili ama kwa matendo ya mwili, huyo mtu atakuwa amekataa kuenenda kwa mwenendo wa roho. Yaani anakuwa alafu huyo mtu tunasema kwamba atakuwa anajidanganya. Huyo mtu atakuwa amejisahau. Ni kama kujisahau. Haleluya. Huyo mtu amejisahau. Nasema 21 na 2. So nimesema kwamba huyo mtu atakuwa anajidanganya, si ndio? So hili neno halina maana ile ya kujidanganya kama umeokoka. Unasikia watu wakisema, umejidanganya, wewe umeokoka, hiyo ni bure kabisa, hakuna kuokoka kama uko. Mtu ameokoka hawezi fanya vitu kama hizo unafanya. Hiyo halina maana hiyo. Hapo sema anajidanganya. So unaposema kwamba huyo mtu ambaye anaenenda ameokoka na anaenenda kwa matendo ya mwili, ni kama anajidanganya. Si kujidanganya kwamba ameokoka, ni kana kwamba amejisahau kama yeye ni nani, si ndio? So si ile ya kujidanganya, unasikia mtu anakuambia, hata maandiko yanasema kwamba wewe utakuwa unajidanganya, hakuna kuokoka, umeokoka. Wewe ni wokovu wa aina gani? Mtu ambaye ameokoka hawezi kufanya mambo kama haya. Anaanza kukenjeli bana. Anaanza kukuharibu akili, anaanza kuharibu nia yako. So hii haina maana kwamba ile kujidanganya ambapo kwamba unajidanganya kama umeokoka.
Ni sawa wakati yaani kujichanganya, mfano mwamini yako anaomba na anasema mimi sifai, mimi sistahili.
Ndio hiyo sasa.
Una right ya kumwambia unajitanganya.
Unajidanganya, unafaa.
Wewe ni mwana wa Baba.
Yes. Wewe ni mwana wa nuru. Uko na uzao wa Mungu ndani yako. Wewe ni mbegu ya Mungu. Hallelujah. So ni kuwa unajisahau, unajidanganya kwamba wewe si wewe hufai mbele za Bwana. Hiyo unakuwa unajidanganya. Hiyo ndio kunamaanisha. Lakini si kwamba eti si kujidanganya kwamba hujaokoka. Unajua watu wanakuambia wewe unajidanganya tu, wewe unajifanya tu, lakini hujaokoka. Kile ambacho umefanya hapana, hakiwezi kufanywa na mtu ambaye ameokoka. Alafu unakaa chini unasema na ni kweli kama sijaokoka. Unaanza kwenda. Ndio sababu unakuta watu wakati wote kanisani, every Sunday mchungaji akimaliza kuhubiri Anasema wale ambao wanataka kuokoka wakuje mbele. Kuna uwezekano kuna wenye hawajaokoka maybe, alafu wanakuja mbele. Alafu wale wamebaki nyuma ni washirika, ni watumishi mahali pale. Alafu wao wanasema, sema Bwana Yesu, unasema.
Nao wanarudia.
Na huko nyuma hata unarudia Bwana Yesu.
Wanajidanganya.
Wanajidanganya. Haleluya. Unakuwa umejidanganya. Haleluya. So sio hiyo neno ya kusema kwamba eti unajua mtu anaweza kuja kwambia unajidanganya wewe kwamba umeokoka, si wewe unajifanyanga, si nini, lakini hakuna mahali unaenda. So hiyo sio azungumzii kwamba naposema anakuwa anajidanganya, si kujidanganya kama ameokoka. Ni kwamba anajidanganya kwa sababu ameenda against his or her status. Hallelujah. Amekuwa anajisahau yeye ni nani ndani ya Kristo. Hallelujah. So watu wanakuwa umeokoka nini wewe? Si ndio wokovu. Na sasa haujaisikia mtu akisema kama hii ndio wokovu, siwezi enda na mtu ameokoka bana. Kwa sababu wao wanafikiria mambo mengine. So ukikosa kosea kidogo, mfano kanisani zingine ukikosea kidogo unaitwa kikaoni, kikangoni, unakangwa vizuri. Unaambiwa wewe acha mzaha. Wewe hujaokoka bana. Wewe ni mtumishi lakini hujaokoka. Acha mchezo. Akikosea tu kidogo anaitwa kikaoni, eh? Na wale ambao ni wazee ambao pia hawakosei. Unajua wale ambao wanaita hao wengine wamekosea wao hawakosei. Si ndio? Kinaya hawakosei. Wanakuita wao kwa sababu hawakosei. Si ndio? Wanakuita kikangoni, wanakuweka kwa kikao, maana wao hawakosei. Wewe sikuwa umeokoka, eh? Alafu angalia vile unafanya. Umeokoka nini? Aliyeokoka hawezi fanya vitu kama hizo. Yaani wanakukemea bana, lakini wao hawezi kufanya hiyo. Kwa hiyo wanakuambia wewe unafanya, hawezi kufanya hayo. Maana wao ni wazee wa kanisa. Wamesimama vizuri, si ndio? Si hawezi fanya hayo, si ndio? Wao wanakuita kikaoni, maana wao hawezi fanya hayo. So wanakukenjeli sana kweli kweli. So unajidanganya tu eti kwamba una Mungu. Hauna Mungu. Ngo. Ona mtu anakusema, anakutana, unajifanyanga uko na Mungu, lakini hauna Mungu hata kidogo. Mungu mgani ambao uko naye? Mungu. So ile neno nimesema kwamba lina maana ya kuigiza. Lina maana ya kuigiza. So kujidanganya huku ni kama unaigiza. Naposema kujidanganya, si kwamba unajidanganya kwa mambo nimezungumza. Lina maana ya kuigiza. Kuigiza. Lina maana ya kuigiza. Yaani ni kama vile mfano mtu anaigiza. Umekuona watu ambao wanaigiza vitu fulani, ile acrobat na nini, kuna ile mtu anaweza fanya. So anaweza hata toa sauti fulani. So anakuwa anaigiza ile sauti, sio kwamba ni yeye. So hiyo ndio neno kujidanganya. Haleluya. Ni neno kuigiza. Anakuwa anajiigiza, anaigiza. So anachomaanisha ni kwamba mtu ambaye ameamini anapotembea kwa matendo ya mwili ana pretend. Anakuwa ana pretend. Anachomaanisha ni kwamba huyu Yakobo anachomaanisha hapa ni kwamba mtu ambaye ameamini anapotembea kwa matendo ya mwili anakuwa ana pretend. Anakuwa ana pretend. So kwamba anakuwa anaigiza kitu ambacho hakiko ndani yake. Hiyo ndio kitu ambacho Yakobo anamaanisha. So ni kumaanisha kwamba huyu ndugu ama dada ameamua sasa kufanya maigizo. Ameamua kufanya maigizo sasa. Yeye anakuwa anaigiza kila siku. So kile ambacho mtu maana si asili yake. So kile mtu anahitaji, huyu ndugu ama dada anahitaji ni kurekebishwa nia yake. Aambiwe vile ambavyo anafaa kufanya, aache kuigiza. Si ndio? Hiyo ndio Yakobo anamaanisha. So ni kama mfano mbwa mfano anapoanza kutoa sauti ya ng'ombe. Oh, anaweza kuwa ng'ombe, ni ng'ombe kwa sababu anatoa hiyo sauti mfano. Ama mtu ama mwanadamu anaweza fanya, anaweza kukaa kama nyani, anarukaruka tu, vituko tu anavyotaka kufanya. Anaweza kuwa nyani kwa sababu anarukaruka hivyo. Asili yake haimruhusu kuwa hivyo. Asili yake bado inabaki kuwa ya mwanadamu. So hiyo ndio nazungumza kuhusu maigizo.
Hata wewe sasa ukianza kubweka kama umbwa, huwezi kuwa umbwa. Sasa venye nimesema moo, nimekuwa ng'ombe. So asili ndio ya muhimu hapa. Haleluya. Asili ndio ya muhimu hapa. So kuna watu wameanza kufanya, by the way, for instance, kuna watu wanaanza kufanya, kuna jamaa fulani, si ni wa nchi gani, alikuwa ametumia si billion what dollars kubadilisha asili yake akuwe kama umbwa. I think venye sina muda, lakini maybe nikimaliza kama nitaipata I will show you. Alifanya surgery karibu 20 na kitu akuwe kama umbwa. Nikikumbuka, nikipata nitakuangalilia nikuonyeshe. Alitumia a lot of money kubadilisha asili yake kuwa kama umbwa. Lakini let me tell you, alikuwa ameanza kutembea kama umbwa nini na nini na nini, lakini one thing kile unafaa kuelewa, hakuna siku anaweza kuwa mbwa. Kuna kipindi kilikuanga kwa si ni NTV ama KTN, ilikuanga inaitwa Until We Meet Again. So kuna msichana fulani alikuwa amefungiwa sana akawekwa kwa ndogi. Wakati mwingine alikuwa anatembea kama ndogi hivi tu, angeweza kutembea. Lakini haikuwa inamaanisha kwamba angeenda angaliwe asili yake. So kama kuna mtu ambaye kumbuka hiyo kipindi, ilikuwa inaitwa Until We Meet Again. So huyo msichana alikuwa amewekwa kwa amezoeana na umbwa. So alikuwa anatembea kama umbwa. Yaani kuongea alikuwa anaongea kama umbwa. Lakini hakukuwa mbwa. Baadaye alikuja akapata rehabilitation na akakuwa kama, akarudi katika hali yake ya kuwa mwanadamu. Hallelujah. So haya mambo yote tunayofanya, asili yetu, huyo mtu atabaki kuwa nini? Mwanadamu. Asili yake inabaki kuwa ya mwanadamu. Hallelujah. So anaigiza. So kinacho discussiwa hapa ni asili na inachosalishwa na hiyo asili, ama kinachosalishwa na hiyo asili. Nasema kwamba kinachodiskasiwa hapa na Yakobo ni asili. Maana anaposema anajidanganya ni kwamba asili yako, so wewe unajidanganya. Kusahau huku si kwamba Sura amesema ni kama anajisahau, anajidanganya. So kile alikuwa anazungumzia hapa ni asili, kwamba asili na kile ambacho kinatokana na hiyo asili yako. Hallelujah. Ama asili ya mwanadamu. So kaidha ni asili ya roho ama ni asili ya mwili. Hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kina discuss hiyo. So nasema kwa kile Mungu, andika, kile Mungu anachofanya ndani ya muamini ni kudeal na asili. Kile Mungu anafanya ndani ya muamini ama alichofanya ndani ya muamini, alideal na asili. Ni kudeal na asili ama alideal. Mtu ambaye mfano hajaokoka tunaweza sema anadeal na asili yake. Yule ambaye ameshaokoka kama wewe, so tunasema kwamba alideal na asili yako. So kile Mungu anachofanya ama anafanya kwa muamini, ndani ya muamini ni kwamba anadeal na asili. Anashughulikia status. Anashughulikia asili. Hallelujah. Alitubadilisha tukawa na asili yake ndani yetu. Hicho ndicho Baba alifanya. Baba alitubadilisha tukawa na asili yake ndani yetu. Tukawa na asili yake ndani yetu. Ama tukawa na uzao wake ndani yetu. Hallelujah. Alitupa uzao wake. Yaani alibadilisha kile kilikuwa ndani yetu, uzao wa Adamu alitoa. Akaweka yaani uzao wa dhambi alitoa, akaweka uzao wake ndani yetu. Hallelujah. Ama unaweza sema kwamba kile Mungu alifanya ni kwamba aliweka roho wake ndani yetu. Hallelujah. Hiyo ndicho kitu ambacho Baba alifanya. Anasema kwamba kile Mungu anachofanya ndani ya muamini ni kudeal na asili, kwamba alitubadilisha tukawa na asili yake ndani yetu. So muamini ako na asili ya Mungu ndani yake. Hallelujah. Na kama asili ya Mungu haiwezi kazaa makorokoro, hivyo basi muamini hawezi akazaa makorokoro kwa sababu amebadilishwa, akapewa asili ya Mungu ndani yake, akapewa roho wa Mungu ndani yake, akapewa uzao wa Mungu ndani yake. So muamini amekaliwa na roho wa Mungu, ako na uzao wa Mungu, yeye ni uzao wa Bwana. Hallelujah. So hawezi akazaa makorokoro, hawezi akakua, hawezi akazalisha hayo mambo ambayo si ya mwili. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So wewe ni asili ya Mungu.
Ni uzao wa Mungu. Haleluya. Licha ya kuwa kuna kitu ambacho unaweza kufanya katika mwili, lakini the fact is wewe ni uzao wa Bwana. Haleluya. Wewe ni mbegu ya Bwana. Haleluya. Praise the name of the Lord. Sasa ndio kitu Bwana.